Naam, ni ukumbi wa Golden Tulip jijini Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ni saa 5 dakika 14 hii ni Jumamosi. Siku hii ni ya tarehe 2 mwezi wa 10. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya uongozi wa Samahat Mufti Jamhuri ya Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali wamesaini mkataba maalum kabisa. Baraza limesaini mkataba na Chuo Kikuu Huria cha Kiislamu cha Kimataifa kwa ajili ya kufanya mafunzo mbalimbali ya certificate, diploma, degree hadi PhD. Waandishi wa habari walikuwa hapa na imeelezwa kwamba programu maalum ya kuendeleza mafunzo haya itaanza mara moja kutoka hapa. Harith Othman Musa Sanda na Atom River, nikiwa pamoja na wewe na kukuaga mwandishi maalum wa Samahatil Jamhuriya. Alhaji Maadhi, mratibu wa BAKWATA Online Academy, ni nini sasa kitaendelea?
Sasa kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla ni kuanza kuelimisha watu kupata elimu na fani mbalimbali kuanzia business, accounting, information technology, kusoma psychology, kusoma education na masomo mengine ya biashara na uchumi. Kwa maana gani online saizi imepamba moto, mtu unasoma kama nafuu mahali unapokuwa, ili watu wapate maarifa waweze kufanya mambo ya maendeleo. Tanzania hii ina watu zaidi ya milioni 45 wanahitaji kusoma kadiri mtu anavyotaka, akiwa kazini, akiwa sehemu ya masomo, akiwa popote pale. Elimu ni msingi wa maendeleo na msingi wa maisha. Tuko tayari kuhamia katika digitali. Digital technology ndio sasa hivi ndio somo na ndio lengo kubwa la maendeleo ya Tanzania wote.
Huria cha kimataifa, International Open.
Sijafanyiwa chochote.
Hujamaliza, ni sababu maswali.
Naitwa Aisha Mpatila, mwandishi wa habari wa Mahaasin TV. Kwa kweli hili jambo ni zuri sana, yaani jambo ni zuri. Elimu hii iliyoletwa sasa hivi ni nzuri, hata sisi pia waandishi wa habari ambao tumemaliza tuna diploma zetu itatusaidia. Kama mtu ulishasoma unaona utaendelea wapi, basi sasa hivi ni fursa ambao BAKWATA Online Academy wametuletea fursa kubwa kabisa, na sisi wanahabari pia wa Kiislamu tuingie huku tupate elimu kubwa zaidi, tujifunze mengi mengi ili tuweze kuzungumzia Uislamu wetu popote pale ulipo. Kwa hiyo elimu hii ni nzuri, tena ni nzuri sana na itatusaidia kwa wote, hasa sisi wanahabari wa Kiislamu. Japo ni fursa kubwa wametuletea. Kwa hiyo nawaambia tu wanahabari wenzangu, hili si jambo la kuliachia. Mindhali mambo tayari yashakaa vizuri, watu washatiliana saini tayari. Kwa hiyo tukajiunge na chuo kikuu, tuondokane sasa na zile elimu ndogo ndogo, tuje sasa katika elimu kubwa ya chuo kikuu.